Bingwa Afrika katika mbio za mita 10,000 Janeth Chepng'etich na Alfred Cheruiyot ndio mabingwa makala ya 4 ya mbio za kukwea mlima za Tinderet Barng'etuny zilizoandaliwa katika kaunti ya Nandi. Na kama anavyoarifu mwanaspoti wetu Steve Keter, wawili hao sasa watakiongoza kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mashindano ya dunia mwezi Septemba mwaka huu nchini Uhispania.
Hatua za mwanzo za mbio za kilomita 14 upande wa wanaume zilikuwa za kukata na shoka, huku wanariadha kadhaa wakijitokeza kushiriki. Ila milima ilipozidi kuwa mikali, mwendo uliwalemea baadhi ya washiriki, huku Alfred Cheruiyot akionyesha ukakamavu wake katika hatua za mwisho na kushinda mbio hizo kwa muda wa saa 1 dakika 9 na sekunde 4. Ken Koros alimaliza wa pili, naye Richard Atuya aliridhika na nafasi ya tatu.
Ilifika mahali mpaka course ilikuwa very tough, lakini ile kujikakamua kwangu, I think iliniwezesha nikuwa mshindi.
Katika upande wa wanawake, Janeth Chepng'etich alionyesha ushupavu wake na kushinda mbio hizo kwa muda wa saa 1 dakika 23 na sekunde 18. Mercy Chemutai alimaliza wa pili dakika 3 baadaye, naye Miriam Chepkirui alifunga orodha ya watatu bora.
Mbio ya leo ilikuwa ngumu sana, sijaikimbia mountain, lakini nashukuru Mungu sababu nimemanage kuwin. Nilikuwa naendelea kulosa, nashukuru Mungu cause nimepata mileage saa hii.
Makala ya mwaka huu yaliwavutia washiriki wengi kinyume na miaka iliyopita, huku waandalizi pia wakiongeza washindi.
Today we are going to give out prizes worth 5 million. The best elite or the elite athlete will get a cash award of 500,000 and a cow, and the rest will be getting other presents.
This year, the registration was very high and participants are very many, and we hope to get the best of the athletes.
Shirikisho la riadha humu nchini AK lilitumia mashindano ya leo kuteua baadhi ya wanariadha watakayoiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya kukwea milima.
Timu ambaye tutatuma kwenda ng'ambo kutakuwa na 16 athletes baadaye, lakini kwa leo tutaname wawili tu.
Kenya ndio mabingwa watetezi katika mashindano ya ubingwa wa dunia katika mbio za kukwea milima, na wale walioteuliwa siku ya leo watakuwa na kibarua cha kuhifadhi taji hilo. Steve Keter, NTV Michezo, nikiwa Tinderet, kaunti ya Nandi.